Mathayo mlango wa 14. Wakati huo, mtawala Herode alisikia sifa za Yesu. Basi akawaambia watumishi wake, "Mtu huyu ni Yohane Mbatizaji, amefufuka kutoka wafu, ndiyo maana nguvu za miujiza zinafanyika kazi ndani yake." Herode ndiye aliyekuwa amemtia Yohane nguvuni, akamfungia minyororo na kumtia gerezani kwa sababu ya Herodia, mke wa Filipo ndugu yake. Sababu hasa ni kwamba alikuwa amemwambia Herode, "Si halali kwako kuishi na huyo mwanamke." Herode alitaka kumuua Yohane, lakini aliogopa kwa sababu kwao Yohane alikuwa nabii. Kisha sherehe ya sikukuu za kuzaliwa kwake Herode, binti ya Herodia alicheza mbele ya wageni. Herode alifurahia. Hata akaahidi kwa kiapo huyo msichana chochote atakachoomba. Naye, huku akichochewa na mama yake akaomba, "Nipe papa hapa, katika sinia, kichwa cha Yohane Mbatizaji." Mfalme alihuzunika, lakini kwa sababu ya kile kiapo chake na kwa sababu ya wale wageni karamuni, akaamuru apewe. Basi Herode akamtuma mtu gerezani amkate kichwa Yohane. Kichwa chake kikaletwa katika sinia, wakampa yule msichana, naye akampelekea mama yake. Wanafunzi wa Yohane wakaja, wakauchukua mwili wake wakauzika. Kisha wakaenda kumpasha habari Yesu. Yesu alipopata habari hiyo, aliondoka mahali pale kwa mashua, akaenda mahali pa faragha peke yake. Lakini watu walipata habari, wakamfuata kwa miguu toka mijini. Basi aliposhuka pwani, aliona umati mkubwa wa watu, akawaonea huruma, akawaponya wagonjwa wao. Kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakamwambia, "Mahali hapa ni nyikani na saa zimepita. Basi uwaage watu ili waende vijijini wakajinunulie chakula." Yesu akawaambia, "Si lazima waende, wapeni ninyi chakula." Lakini wao wakamwambia, "Tunayo mikate tano tu na samaki wawili." Yesu akawaambia, "Nileteeni hapa." Akawaamuru watu waketi katika nyasi. Kisha akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni akamshukuru Mungu. Halafu akaimega hiyo mikate, akawapa wanafunzi wake, nao wakawapa watu. Watu wote wakala wakashiba. Kisha wanafunzi wakakusanya mabaki, wakajaza vikapu 12. Jumla ya waliokula ilikuwa wanaume wapatao 5,000, bila kuhesabu wanawake na watoto. Mara Yesu akawaamuru wanafunzi wake wapande mashua, wamtangulie ng'ambo na ziwa wakati yeye anaaga watu. Baada ya kuwaaga, alipanda mlimani peke yake kusali. Ilipokuwa jioni, yeye alikuwa huko peke yake, na wakati huo ile mashua ilikwisha fika karibu katikati ya ziwa, lakini ilikuwa inakwenda mrama kwa sababu upepo ulikuwa unaipiga. Usiku, karibu na mapambazuko, Yesu aliwaendea wanafunzi akitembea juu ya maji. Wanafunzi wake walipomwona akitembelea juu ya maji, wakaingiwa na hofu, wakasema, "Ni mzimu." Wakapiga kelele kwa hofu. Mara Yesu akasema nao, "Tulieni, ni mimi, msiogope." Yesu akamwambia, "Basi, ikiwa ni wewe kweli, amuru nitembelee juu ya maji nije kwako." Yesu akasema, "Haya, njoo." Basi Petro akashuka kutoka ile mashua, akatembea juu ya maji akamwendea Yesu. Lakini alipouona ule upepo, aliogopa, akaanza kuzama, akalia kwa sauti, "Bwana, niokoe." Hapo Yesu akaunyoosha mkono wake, akamshika na kumwambia, "Ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka?" Basi wakapanda mashuani na upepo ukatulia. Wote waliokuwa ndani ya mashua walimsujudia wakasema, "Hakika wewe ni Mwana wa Mungu." Walivuka ziwa wakafika nchi ya Genesareti. Watu wa huko walipomtambua, wakaeneza habari pote katika sehemu hizo. Basi wakamletea Yesu wagonjwa wote, wakamwomba awaruhusu waguse tu pindo la vazi yake. Wote waliomgusa walipona.